Chini ya jua pana mambo mengi sana, joto na hewa, mwezi na jua, nyota yagawe, mwanga na giza, usiku mchana pia, uchungu, furaha, mawazo, kulia na kucheka. Unaweza pata na kukosa, kweli yote yanawezekana. Unaweza shindwa na kuweza, hayo yote ni mafunzo. Unaweza panda na kushuka, liokuhana enyigirizo yagawe.
Sasa nani Jojo, unajua mimi na wewe bado hatujamalizana, pesa yangu ya kodi bado hujanimalizia.
Mi nafikiri tupate muda tukae chini tuongee, tujue tunafanyaje. Faza, wewe unaonaje?
Jojo, mimi nafikiri nikwambie jinsi unavyonifikiria na kuniona hivyo, mimi siko hivyo. Mimi sio wazee wa hovyo kama unaowajua, unanielewa? Mimi mjini nimekuja kutafuta hela, ninachohitaji ni pesa yangu, si umenielewa?
Yaani Faza bwana, naona kama unielewi. Eh?
Ndio.
Tutaongea sawa?
Eh?
Tutaongea.
Utaongea eh?
Tutaongea.
We talk.
Mhm.
Me and you. Jojo.
Yaani ndio maana kwenye vikao vya familia maskini hapewi nafasi achangie.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ushawahi kunisikia nimempasua mtu hapa ndani?
Mpasua mtu tena jamani? Hamna.
Ushawahi kusikia kwamba nimemdaka mtu kolomelo nataka nilivute, afu nilirudishe tena nilivute, afu niling'oe?
Hujawahi na wala usifike huko na kuomba.
Sasa tunapoelekea naenda kujaza watu hapa.
Usifanye hivyo jamani, tatizo ni kitu gani? Mbona sikuelewi?
Mimi nakwambia, mimi naenda kumpiga bonge yule.
Sasa wewe umeondoka hapa vizuri, unarudi huko namna hiyo, unaniambia vitu ambavyo sivielewi. Hebu basi jaribu kunifafanulia nielewe, tatizo ni kitu gani?
Mwenye nyumba kaja. Umeona? Katuita. Yes, ndo akaanza kulopoka pumba zake. Basi sawa, mimi nataka nichangie. He, sikatokea yule dada. Yeye kazi yake kudanga tu, mara huku mara kule. Anaona hela nyepesi kabisa.
Sawa, unaniambia lakini hujanielewesha nielewe, yani imekuwaje mpaka mfike huko? Mbona nilikuwa hapa nasikia kwa mbali kabisa kama mlikuwa mnaongea vitu mnaelewana.
Tumeelewana nini? Kodi imepanda.
E bwana, mbala ndo hilo. Limenyooka hilo. No kipengele halina crack ile. Network mjini vijijini inakamata hiyo. Ushindo wewe. Macho matatu hiyo.
Sikiliza sasa. Hii simu nimeelewa na ni nzuri sana na kiukweli itamfaa sana shemeji yako.
Ndio.
Lakini pesa mimi nilionayo ndio hiyo ambayo nimehitaji. Yaani mkisema hata niongeze kidogo sina.
Sawa. Haina shida. Mwenye simu huyo hapo. Nyie mkishaelewana fanyeni biashara. Mimi wewe ndugu yangu siwezi kukufanyia udalali.
Wewe mwanangu, kama ndio ulivyosikia hivyo. Wewe
Kwa hapo ongezi yani hata kidogo mzee.
Sina.
Fresh sio watoto wa kiume bwana, leta hiyo hiyo. Ah, fresh. Fresh. Ehe, kwa wewe vipi ganji yako?
Ganji gani tena mwanangu?
Kwa hatudaiani
Ah. Hatudaiani vipi sasa mzee?
Ah, shika basi.
Ah, dede. Mi familia. Siwezi kuidalalia hii. Wewe mwamala usome. Umeona bwana taji, simu nzuri hiyo. Mwamala usome. Wewe ndo mada saa saba ulifeli. Mimi huyu ndugu yangu siwezi kumfanyia udalali bwana. Tambo ndo limenyoka tajiri.
Ah, poa.
Dede. Dede. Tambo hilo la kwenda tajiri.
Ehe, wewe nini? Unafanya nini hapo?
Naekea panya sumu.
Wewe, mbona utoe taarifa? Unataka kuniua eh?
Asa nitoe taarifa nini wakati naekea panya sumu? We panya.
Binadamu wote sisi ni panya. Na ndio maana unaona dawa za binadamu majaribio anafanyiwa panya. Kisa cha kutaka kuniua.
Kwa wewe na ulo wako ungekula hizi nyama.
Sasa mimi hicho kinyama cha nini mimi?
Mimi nakula panya mwenyewe.
Ehe, nimeshaona kuna nani. Haya, chakula kabisa.
Takula kesho.
Ehe, baba, huyu ndo kijana ambaye huwa anapenda kumfuatilia fuatilia Gift. Huyu.
Ah, bwana mimi unanifananisha bwana, sina tabia hizo bwana.
Tena wewe usikatae wewe. Ona kwanza jinsi alivyo mkavu.
We kaka wewe. Hivi wewe unavyozungumza una matatizo mimi jamani?
Wewe si nimekuona juzi hapa kwenye nani huu chochoro hapa kwa huyu mama muuza mkaa hapa.
Mimi?
Kumbe Na hapo umekuja kusalandia, kataa.
du. Ah, hapana bwana.
Wewe kijana.
Mkuu.
Unafanya nini hapa?
Hapana mzee wangu, mimi nilikuwa napita njia.
Ni wewe.
Mbona ni hivyo jamaa?
Ni wewe.
Unachungulia kwenye nyumba ya watu, unatafuta nini? Will you shut up? Sikiliza, nikusaidie. Tuna share experience hapa, sawa eh?
Sawa.
Nilishakuwa kama wewe, nimeshafanya hiyo michezo, lakini tulikuwa tunatumia sana akili. Hii ni kodi nakupa. Next time unapofanya hivyo kwa usalama wako, you understand? Tafuta mwenyeji mwenye mtaa kufahamishe huyu mzee saizi yupo. Na huyu binti yupo, kama yupo anafanya nini?
Lakini mkuu, mimi haki ya Mungu vile mkuu, yani mimi sio tabia zangu kabisa hizo mkuu mnazofikiria. Sio kabisa. Yani siko huko.
Baba, huyu nitakuja kumpiga. Huyu nitakuja kumpiga huyu.
Tuende naye pole pole, ataelewa. Unataka kuniharibia binti yangu, si ndio?
Hapana mkuu, mimi nilikuwa napita zangu njia, mtoka huku napita zangu niondoke zangu na mambo yangu.
Unamjua anaitwa nani?
Mimi simjui mtu yoyote mkuu hapa.
Mjui eh? Takusaidia. Anaitwa Gift. Unajua maana ya Gift?
Hapana, hapana.
Unajua? Ajui.
Gift maana yake ni zawadi. Na hii ni zawadi pekee ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Sasa yeyote yule atakayehusika kutaka kuchezea maisha ya huyu mtoto atakuwa anajichezea mwenyewe. Uko tayari kujichezea?
Hamna mkuu.
Na wewe usipokuwa makini wewe, baba atakuua huyu.
Mimi siwezi kukua, bali utajiua mwenyewe.
Eh?
We bwana, kama unapokaa pana kusumbua siuame.
Wapi pale? We. Napaelewa vibaya mno pale. Siwezi kuhama pale.
Ah, yaani watu wengine bwana. Yaani wewe huna tofauti sasa hapo kama unacheza vikoba vya laki laki, wakati kipato chako wewe 10,000 kwa mwezi. Yaani unajionea ufahari kukaa kwenye nyumba ile kisa geti au unavyorudi pale unaonekana unaingia getini una ushuani mwenyewe, kumbe unakaa uani.
Yaani usichokijua mwanangu, hiyo ndio inaniongeza mimi juhudi ya kupambana, yaani niwe mafia.
Baba hongera. Sasa katika mapambano yako angalia usije ukakalishwa. Da. Hivi mtu akikupa ukimwi kwa makusudi wewe unamfanya nini?
Eh? Vipi ndugu yangu? Ushauva gani ni?
Ani wabongo bwana. Mimi nakuuliza swali hivi, baada unijibu eti nao unaniuliza swali. Maana yake nini sasa?
Mbona unatumia hasira ndugu yangu? Kama una ukweli basi ngoja nikujibu, usione kama nakunyanyapaa.
Unamnyanyapaa nani? Unamnyanyapaa nani kwa mwili huu? Yaani mimi ni kwa mwili huu unamnyanyapaa nani?
Ehe, njoo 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 Gift, Gift, Gift njoo.
Njoo, njoo.
Njoo Gift. Tumuulize Gift. Wewe Gift wewe. Huyu si ndio ambaye anakutaka huyu?
Mimi hapana.
Huyu. Tu huyu mshua.
Kijana, una nia gani na binti yangu?
Mzee wangu mimi haki ya Mungu mimi hata sina nia yoyote. Alafu pia mzee wangu ukimwangalia binti yako, mimi sio vitu vyangu hivi. Yaani mimi sio kabisa aina wanawake ninawataka. Alafu pia mzee bado hajakomaa, yaani bado anahitaji kabisa matunzo yako.
Huyu naenda kumpiga huyu.
Ngoja niende naye taratibu, usiwe na haraka. Ataelewa. Kama nia yako ni njema, una nia nzuri na binti yangu, karibu. Kama una nia ya kuoa.
Mimi mkuu, mambo ya kuoa hapana. Mimi kuoa sasa hivi bado nipo kwanza mkuu wangu.
Kwa hiyo kumbe unataka kumchezea, si ndio?
Kaka, mbona unashikilia bango hivyo ndugu yangu, unataka nini?
Huyu tumzibue kidogo.
Sikiliza kijana. Potea.
Potea, hamna njia huko huku. Na ole wako.
Unajifanya mgeni sio?
Huyu kijana ni muongeaji tu mtaani mtaani, haeleweki. Mzurulaji huyo.
Kama nia yake ni mbaya, Ataingia kwenye mikono yangu. Let's go.
Na najua mtu akiingia kwenye 18 zako.
Mwanangu, ganji yangu vipi?
Umeanza sasa.
Ah,
Nini? Yule naye vipi?
mzungu yule.
Sawa, namuona mzungu wewe.
Nimepewa maskani yule mzungu. Anataka nyumba kali. Sasa wewe si ndo mzee wa mijengo, ndo maana nikamleta kwako.
Nyumba zipo, hela anayo.
Mzigo anao, ila sasa yule mzungu ajui Kichina, ajui Kikorea, ajui Kizungu.
Masiala. Yaani mtu anakuwa mzungu afu ajui kizungu chenyewe ndo nini sasa?
Anajua kina nini huko? Kicheki.
Cheki.
Uje ndo huko katoka huko kaja Bongo, nimemuokota nimekuja naye kwako. Nimepewa maskani huyu.
Sasa sikiliza, nyumba ipo.
Ndio.
Mwambie milioni 3.
Sasa mimi namwambiaje?
Sasa si mteja wako huyu?
Ah, mimi ndo maana nikaja naye kwako.
Mwite hapa. Mwite aje.
Sasa je?
Unakuwa unaleta ushamba ushamba wako.
Kama
Siku hizi ulimwengu umebadilika, ulimwengu upo kiganjani.
Naelewa.
Msogeze karibu niongee naye.
Huyu hapa kasogea.
We vipi baba? Ah, msomea.
Mimi tena?
Si ndio nimeingia Google hapa nimeandika Kiswahili, hii hapa lugha yao.
Wewe si ndio umeingia Google? Sasa wewe malizana naye. Huyu nimekuja naye kwako kashakuwa kwetu wote huyu. Wewe maliza kabisa.
Shamba we. Comment ça va?
Ya Diamond.
Miao.
Hiyo hata mimi naijua. Kwa Chibu hiyo umeitoa.
Miau, dobrý den.
Shaelewana.
Ya Chibu hiyo.
Shaelewana hapo. Sasa hapa ngoja ni tuingie kwenye mada hapa. Shorase komati mito.
Dobrý den. Tomáš, to je mi líto.
Hiyo kama umemwacha hiyo.
Čau.
Yaani mimi hapa si naongea na huyu, ngoja naongea na.
Mluvíte česky nebo jak?